Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Unafahamu ya kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea kwa sasa, na taarifa ni kwamba Mwamba ameweza kurudi kwenye kikosi cha Young Africans. Amerudi kwa nini na ilikuwaje? Mbona ilikuwa inasemekana kama ni ngumu kurudi ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini leo hii rasmi kabisa taarifa za uhakika 100% zimetolewa na Feitoto kuhusiana na kukamilisha dili lake la kurudi kwa mara nyingine tena ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Lakini ninayo taarifa pia kuhusiana na Feitoto injinia na mama yake Aziz Ki, kile kilichoweza kutokea. Uko unaambiwa mambo ni mazito kweli kweli. Yapi hayo ambayo ameweza kujili? Yote hayo nimekusogezea hapa katika taarifa moja, utakwenda kujua kila kitu ambacho kinachoendelea. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu tuzungumze yale yote makubwa kwa siku hii ya leo. Bana, unafahamu ya kwamba mabingwa watetezi Young Africans ambao kwa sasa wamejikita kabisa kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, wameendelea kugawa dozi nzito nzito katika michezo yao ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mtu kala sita hapa mchezo wa mwisho. Unaona namna gani ambavyo Young Africans wanalitaka taji lao kwa mara nyingine tena. Sasa wakati wakilifukuzia taji hilo, unaambiwa madili ambayo yanakuja ndani ya kikosi cha Young Africans, namna ambavyo Yanga wanaona kwamba msimu ujao inapaswa kuweza kuongeza nyota wengine wapya ndani ya kikosi chao. Na taarifa ni kwamba Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize, taarifa ambayo nilikuwekea hapo nyuma kuhusiana na kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, hiyo taarifa iko kamili kabisa, ambapo nyota hawa wanaondoka ndani ya kikosi cha Yanga na kuelekea Wydad Casablanca mara baada ya klabu ya Young Africans kuweza kusaini mkataba wa awali ule wa mazungumzo, namna ambavyo watakavyoweza kufanya biashara yao ya kuweza kuwauza hawa nyota wawili kuelekea Wydad Casablanca mara baada ya msimu huu kuweza kumalizika. Utakwenda kuweza kushuhudia hilo. Sasa sambamba na haya ambayo yanaendelea kwa sasa kuhusiana na hawa miamba kuweza kuondoka, Young Africans wakaweza kupiga hesabu wanaweza kukirejesha vipi kikosi chao katika hali ya utimamu bila kuweza kuleta kusheki. Unajua kwamba unapoondosha nyota wawili wakubwa tena kuna kikosi cha kwanza kama Stephane Aziz Ki na Clement Mzize ambaye kwa sasa ni top scorer wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, unakuwa kidogo kuna kitu umekipunguza. Kwa hiyo wakahitaji kuongeza kitu kipya ndani ya kikosi chao ambacho msimu ujao pia unafahamu ya kwamba wanapambania kwenda kurudi tena katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kutetea kombe. Kama mfano wakilichukua taji hili, basi itawapasa waendeleze ule ubabe, hivyo basi hawatokaa kinyonge. Sasa taarifa ni kwamba ule mfupa ambao uliweza kumshinda Mo Dewji hatimaye Engineer Hersi ameweza kumaliza mwenyewe. Unafahamu ya kwamba klabu ya Simba mara kadhaa wamekuwa wakigonga odi pale Azam FC kuweza kutaka saini ya kiungo mshambuliaji wa timu hiyo, si mwingine bali ni top scorer katika klabu ya Azam FC, nazungumzia Feitoto almaarufu Faisal, wakiweza kuhitaji kuweza kupata saini yake ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Simba wamehaa kwa muda mrefu wakiweza kupata saini hiyo, lakini mkwanja ambao walikuwa wakiweka mezani na ofa za kuweza kuwaambia kwamba watawapatia Aishi Manula na kiasi cha fedha, bado Azam wakaweza kugoma kuweza kumuuza nyota huyo kuelekea katika klabu ya Simba Sport Club. Mashabiki wa Simba walijua ya kwamba pengine dirisha dogo la usajili lililopita wangeweza kuwa na sehemu ya Feitoto katika maisha yao, lakini mambo yakaenda hivyo mpaka dirisha kufungwa. Hakuna taarifa yoyote ya Feitoto kujiunga na klabu ya Simba Sport Club. Sasa taarifa ni kwamba kile ambacho kinachoeleza ni kwamba dirisha la usajili limeshafungwa, lakini maisha ya soka yameendelea kwa kasi, huku kiungo mshambuliaji wa Azam FC Feisal Feitoto ameendelea kutikisa anga za ndani na nje ya nchi, na habari za kurejea kwake Yanga zimezidi kuenea. Feitoto ambaye awali alikichezea Singida United na Yanga alijizolea umaarufu mkubwa kutokana na kiwango chake cha juu cha uchezaji. Hivyo inaelezwa mchezaji huyu anatarajiwa kurudi kwenye kikosi cha Yanga ikiwa ni sehemu ya mikakati ya kuimarisha safu ya ushambuliaji ya timu hiyo. Habari zilizozagaa ni kwamba Yanga inakusudia kumtumia Feitoto kuongeza nguvu katika mechi zijazo za ligi, hasa kutokana na uwezo wake wa kufunga magoli na kutengeneza nafasi na kuipa timu yake ushindi. Hali ya mchezaji huyo inatajwa kuwa nzuri, huku akionyesha maandalizi makubwa kwa ajili ya kutua ndani ya kikosi cha Young Africans kwa msimu ujao. Kwa upande mwingine, wapenzi wa Yanga wanatarajia kuona mabadiliko chanya kwenye timu yao, hasa kwa kuwa Feitoto ameonyesha kiwango cha juu katika wakati alipokuwa ameweza kuondoka ndani ya kikosi chao na kuelekea Azam FC. Ikiwa habari hizi zitakuwa ni za kweli, kurejea kwake Yanga kutakuwa ni hatua muhimu katika kuboresha ushambuliaji wa timu hiyo ambayo ina malengo ya kutoa ubingwa wa kafu. Unaona bana, ambapo hii ni habari inayosubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka na itaonyesha jinsi gani soka la Tanzania linavyokuwa kwa kasi kila kukicha, ambapo usajili wake unatajwa kuwa utakuwa ni wa thamani zaidi kuwahi kufanyika ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa mchezaji kuweza kununuliwa ndani ya kikosi cha hapa nazungumzia kikosi cha ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, wachezaji wanaocheza ligi ya ndani. Unaona bana, utakuwa ni usajili ambao pengine unaweza kutikisa kutokana na kiasi cha fedha ambacho Young Africans wanatajwa huenda wakakitoa kwa Azam ili kumrejesha nyota wao mkubwa. Lakini pia klabu ya Yanga haitoishia hapo, unaambiwa ipo katika mazungumzo kuweza kuangalia namna wanaweza kupata saini ya Jibril Sillah. Huyu ni nyota ambaye anakipiga kwenye kikosi cha Azam FC. Naye pia yupo pamoja na Feitoto katika safari ya kurejea kwenye kikosi cha Young Africans. Kumbuka nyota huyu Jibril Sillah anakwenda kuchukua nafasi ya Clement Mzize ambaye pia naye anaondoka ndani ya kikosi cha Yanga, kama nilivyoweza kukuarifu hapo nyuma kukuambia kwamba ofa ya Aziz Ki imeambatana sambamba na ofa ya Clement Mzize, hivyo Yanga wanahitaji kuweza kufanya maboresho makubwa. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na kile kinachoendelea kwa sasa juu ya mwamba wa Ouagadougou Stephane Aziz Ki na mama yake mzazi na kile ambacho kinachoendelea. Stephane Aziz Ki unafahamu ya kwamba kwa sasa amekuwa na mvutano na mama yake juu ya harusi ambayo ameweza kuifanya. Unaambiwa mama mzazi wa Aziz Ki Sananta Ki amemshambulia rais wa Yanga Engineer Hersi Said akidai anahusika na ndoa ya mwanae Tanzania. Sananta Ki ameonyesha kuwa wazi kukasilishwa na ndoa ya Aziz Ki akidai kuwa hakupewa taarifa rasmi na wala haitambui. Kinachoshangaza ni kwamba kwenye harusi hiyo hakukuwa na ndugu wa Aziz Ki, hali inayozua maswali kama mwamba aliamua kufanya maamuzi yake mwenyewe. Hata hivyo, lawama zote zimeelekezwa kwa rais wa Yanga Engineer Saidi, mama mzazi wa Aziz Ki akiamini kuwa ana mkono kwenye ndoa hiyo. Unaona bana, akiweza kuliweka hilo bayana. Tusubiri kuweza kuona ni yapi hayo ambayo yanasubiriwa katika hili. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment. Hii hapa ni Winner Media, usisahau kusubscribe kuendelea kupata taarifa zetu pindi ambapo zinapokuwa zikiweza kujili ndani na nje ya.